Asifiwe. Paulo anasema na mimi nakazana ili nisije nikawa wa kuwahubiri wengine, mimi nikawa wa kukataliwa. Yaani Paulo naye alikazana kivyake. Bwana Yesu asifiwe. Na aposto baba yetu naye anakazana kivyake, na wewe kazana kivyako. Haleluya. Na mimi Frank nakazana kivyangu, sio na ndoa yangu, nakazana kivyangu. Haleluya. Maana ndoa naweza nikaiacha au mwenzangu anaweza kaniacha. Naenda wapi? Haleluya. Ndiyo maana nakwambia usilete utani. Bwana Yesu asifiwe. Huo sio ujumbe wangu, hiyo nilikuwa nachapia tu kwamba ukae ukiwa unajua kabisa masaa tulionayo yameisha. Kila mtu akazane kivyake. Haleluya. Ndio maana hata kuokoka, wengine hapa wana wokovu wana miaka 45, wengine tuna miaka 20, wengine wana mwaka mmoja, lakini Yesu anasema kila mtu akazane kwa wakati wake. Haleluya. Na alisema mimi nimeushinda ulimwengu, lakini na nyinyi kazaneni mtaushinda. Amina. Usiseme mimi nashindwa, yupo atutiaye nguvu. Ongeza makofi tena mbele za Bwana. Amen. Basi chukua Biblia yako sasa. Naomba uwe makini na mimi, naweza nikamaliza si muda mrefu. Haleluya. Maana hii inapigwa ya kitume, inaisha faster. Sasa kama wewe upo slow slow, utashangaa hawa watu wameshapokea ujumbe, wamebarikiwa, Yesu amewatembelea, wewe upo upo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kile kitabu cha Wakorinto sura ya 15. Wakorinto sura ya 15 mstari wa 10. Biblia inasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Haleluya. Unajua mimi ni mwinjilisti kidogo, nasoma haraka haraka. Haleluya. Kama ulisoma shuleni walitufundisha somo la mwandiko. Mwalimu alikuwa anasoma, yani ana time ili apate watu wanaoenda faster. Hata Yesu anataka watu waende faster kwenye kazi yake. Amina. Ndio maana dunia hii Yesu ameinua watumishi wa aina mbalimbali, wengine wana haraka, wengine taratibu, wengine wana hekima, wengine hekima hamna. Yaani Yesu wote hao amewainua ili kusudi kanisa lake lijengwe. Usiponielewa ninaenda haraka haraka, basi utamuelewa naenda taratibu mwalimu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wangu asubuhi ya leo unasema mkono wa neema. Mkono wa neema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mkono wa neema. Tunamwona Mtume Paulo anasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyokuwa kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Haleluya. Unamwona Paulo anasema, lakini anazungumza, anasema lakini neema ya Mungu kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Haleluya. Maana ukimnukuu Paulo kwa huo mstari, kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, ina maana kuna namna Paulo alivyokuwa. Haleluya. Ukiorodhesha sifa za Mtume Paulo, alikuwa mtu wa ajabu, alikuwa muuaji, alikuwa mtu asiyejali, alikuwa aliyekuwa na huruma, alikuwa Farisayo, alikuwa mtu wa sheria. Lakini kwenye kitabu cha Wakorinto anasema, lakini hivi nilivyo ni kwa neema ya Mungu. Kama kwamba kuna neema imepita kwenye maisha yangu. Sijajua kipindi hiki Paulo alikuwa kwenye ule umisheni wa mataifa, Sijajua, lakini ninachoelewa alikuwa anajaribu kuambia kwamba ndugu zangu, mimi Paulo mnayeniona nahubiri, sikuwa hivi nilivyo. Hivi nilivyo ni kwa neema yake Kristo. Maana mimi nikikusimulia nilivyokuwa, msingekaa karibu na mimi, maana nilikuwa mtu wa ajabu. Haleluya. Alikuwa anatoa ushuhuda wa nguvu, anatoa ushuhuda wa ile neema ambayo ilikuja kwenye maisha yake, kwamba hivi nilivyo ni kwa neema ya Mungu. Anasema na ile neema haikuwa bure, na ile neema kwangu haikuwa bure. Haleluya. Yesu hajawahi kufanya kazi ya hasara. Anapomwita mtu yoyote wa kabila lolote, hanaga kazi ya hasara na yule mtu. Ndio maana unamwona Paulo anasema ile neema haikuwa bure. Anasema nalizidi kufanya kazi kuliko wote hao. Na kwa ile kazi aliyoifanya anasema sio mimi, bali ni neema ile pamoja na mimi. Haleluya. Unaona Paulo alipokuwa mtume alikaa akatafakari, aliona alivyokuwa yeye asingeweza kufanya kazi ile aliyoifanya. Haleluya. Akaona iliyoniwezesha ni neema. Inayemwezesha mtu yoyote ni neema ya Kristo. Neema ya Kristo ndiyo inayowezesha maisha ya watu. Haleluya. Ni mkono wa Mungu umenibeba, haikuwa rahisi kufika hapa. Hey! Yaani najisikia kuhubiri, najisikia kuimba. Haleluya. Haleluya. Anasema ni neema ya Kristo, ile kazi aliyoifanya sio kwa mkono wake, sio kwa elimu yake. Anasema kulikuwa na mkono kwenye maisha yake. Haleluya. Kulikuwa na mkono wa Bwana kwenye maisha yake. Ndio maana anasema ile kazi haikuwa bure, maana kulikuwa na mkono wa Bwana, kulikuwa na neema ya Bwana inayoniwezesha. Haleluya. Haleluya. Neema ni kupenda kwa Mungu kutumia nguvu zake kwetu. Neema, mimi naweza nikasema tafsiri nyingine, neema ni kupenda kwa Mungu kutumia nguvu zake kwetu. Au neema ni uwezesho wa kiungu katika kukamilisha jambo fulani katika maisha yetu. Ni uwezesho wa kimungu. Hatukuweza kwa nguvu zetu. Hakuna hapa aliyehangaika afike leo alivyo. Kulikuwa na neema. Haleluya. Kuna vitu kamwe huwezi, haviwezekani kwenye maisha yako mpaka neema yake iingilie katikati. Kuna vitu kamwe haviwezi vikawezekana hivi hivi, ni mpaka neema yake iwe katikati yako. Hata ukiangalia wakina Petro walikuwa ni wajuzi, waliojua namna ya kuvua samaki, waliojua namna ya kujua majira samaki zinapatikana majira haya, samaki haziwe majira haya zinakuwa hazipo. Walikuwa ile kazi wameijulia vizuri sana. Lakini Biblia inasema siku moja walienda kuvua samaki. Walipoenda kule, majira yale yale, ujuzi ule ule, yani vile wanavyojua, samaki hawakuwepo. Haleluya. Na wenyewe wakawa wanashangaa, ni nini kimetokea? Ni nini kimetokea leo? Maana samaki haya tunavyojua ndio zipo. Maandiko yanasema wakakesha, kulikucha mpaka asubuhi, Bado samaki hawakupata. Wakati wamekata tamaa, wakati wanawaza kurudi nyumbani, wakati wanaosha nyavu sijui wazianike, Yesu anahubiri Injili kule kule ziwani. Injili inaenda popote. Yesu anahubiri, anasema tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Anawaambia watu tubuni, nimekuja kuhubiri Injili, na nyinyi wavuvi tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Anahubiri Injili. Jamani, sasa unaweza kufikiria hivi Petro alikuwa anamuelewa Yesu, lakini akawa anamsikia. Anasema huyu anaongea kitu gani? Yesu anaongea kitu gani? Tubuni, ufalme wa Mungu. Anasema hayo tumeyasikia sana. Lile neno Petro hakuhangaika nalo, anasema hilo neno tumelisikia kwa Mafarisayo sana. Yaani wala hata halikushtua akili ya Petro. Haleluya. Lakini Yesu kumbe walichokuwa hawajajua, mvuvi alienda mvuvi wa watu. Wao wanavua samaki, mvuvi wa watu ameenda kwao. Haleluya. Yeye anataka wavue na wao wanataka wavue samaki. Haleluya. Na mwingine wewe unahangaika na maisha, Yesu naye anahangaika na wewe ukae kwenye mstari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu alipogundua Petro hapa, nilipopiga injili hii Petro haijaingia. Ili sasa injili kwa Petro liingie, haijaende sawa sawa na mawazo ya Petro. Ambie okay, sasa injili imeisha, twendeni tukavue samaki. Sasa umesema? Yaani hapo akili nikashituka, ameongea neno la samaki. Yaani ameongea kwenye neema yake. Haleluya. Anasema taka tukavue samaki. Anasema sasa wewe Bwana, majira yamepita. Yaani sisi unayetuona hapa tulikesha huko. Anasema twendeni. Sasa Petro sasa hajakubali, kubaliana, anasema okay. Lakini twendeni. Waswahili wanasema mtafutaji hachoki. Anasema oya Yakobo, mtafutaji hachoki, twende. Tuone injili kama itazaa matunda leo. Haleluya. Maandiko yanasema wakaenda. Walipoenda wameenda na mkono wa neema, mkono wa ajabu ambao hawakujua kwamba upoingia upo katikati yao. Yuko mwanaume yuko katikati yao. Hawakwenda kwa ile kazi ya mikono yao, wameenda na mkono mwingine. Sasa ujue kule Yesu alitoa maelekezo. Sasa tusiende huko, tuende peleka huko. Haleluya. Wakaenda kule. Maandiko yanasema yani toka aanze kuvua Petro hakuwahi kuvua samaki kama siku ile. Huyu ni mtu wa aina gani? Yesu anawaambia shusheni nyavu hapa. Hii jaribuni na hii neema. Hii neema jaribuni hapa. Walipojaribu, Petro asema Bwana, hebu ondoka kwangu. Mimi sikuwa tu mvuvi wa samaki, ila alikuwa mpiga dhambi mzuri. Haleluya. Haleluya. Petro anajiweka wazi kwa Kristo, anamwambia Bwana, sio tu samaki, hata dhambi mimi nilikuwa ni mvuvi. Haleluya. Yesu anamwambia usijali. Haleluya. Usijali. Usiogope. Usiogope, kuanzia leo utakuwa mvuvi wa watu. Haleluya. Kuna mkono wa neema ulikuwa umeingia kwenye maisha ya Petro. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wai, umewahi sikia mtu anaweza akasema bwana, huyu mtu tumemuuguza karibia mwaka, alafu mwingine anasema unajua nini? Huu ugonjwa utakuwa mkono wa mtu. Huu ugonjwa utakuwa mkono wa mtu. Kwa sababu ipo mikono ya uharibifu kwenye ulimwengu wa roho. Lakini kwa sisi tuliompokea Kristo, uko mkono wa neema unaoishi kwenye maisha yetu. Uko mkono wa neema. Haleluya. Haleluya. Pia unahitaji kuelewa. Unahitaji kuelewa sana. Kuna vitu unahitaji. Kuna vitu huhitaji Kuhangaika sana na maombi mengine. Kuna vitu vinahitaji kuomba neema juu ya jambo hilo. Yaani kuna mambo, omba neema ije juu ya hilo jambo. Omba neema. Mwambie Bwana, kwenye kazi hii naomba neema yako. Haleluya. Usiseme bwana nitapambana. Tumeona wanaopambana wanarudi woshi, hawafaulu. Kuna mambo lazima useme hili jambo linahitaji neema. Huu mwaka ni mwaka wa neema, na hili kwa neema litakwenda. Haleluya. Sikiliza, hili neno la mwaka sio neno la apostle. Hili ni neno langu. Amen. Mwambie jirani yako, hili ni neno langu. Mwambie tena, hili ni neno langu. Maandiko yanasema, Mungu anasema, mimi nitalithibitisha neno la mtumishi wangu. Lile neno linalotolewa watu wakalibeba wakaondoka nalo likaingia kwenye maisha yao, lile neno linafanyika mwili, lile neno linaleta uwezesho, lile neno linazaa neema, lile neno linazaa upendeleo, lile neno linazaa ushindi. Yaani usiseme tuna neno la mwaka, tuna neno la mwaka lipo kanisani. Mwambie Mungu, hili neno nataka nilione likitenda kazi kwenye maisha yangu. Haleluya. Na ukiendelea kumwambia Mungu, neno hili ni langu, Bwana, ninaomba neema inifunike, neema inifikishe pale, neema iniwezeshe. Nakwambia hilo neno litafanyika mwili, mambo yataenda mpaka na wewe utasema kama alivyosema Mtume Paulo, anasema lakini sio mimi, ni ile neema. Haya mambo yote yameenda, ni ile neema, mimi nisingeweza. Unajua neema inapofanya kazi, inapotenda kazi kwenye utumishi wa mtu, hata yule mtu watu wanaweza wakamfuata wakamwambia, hebu tupe siri, na mwenyewe anashindwa kuelezea namna gani ile kazi anaifanya. Anasema lakini mimi naona ni neema ya Mungu ambayo imekuwa pamoja na mimi. Haleluya. Watu wanasema, mtumishi unafanyaje fanyaje, tunataka. Anasema jamani, naona ni neema na mimi nasielewi. Neema watu wanashindwa kuielezea. Hiyo neema ikatende kazi kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kusaidiwa. Neema ni kusaidiwa na Mungu mwenyewe. Neema ni kusaidiwa na Mungu mwenyewe. Na neema hii inapokuja, neema haiangalii kama wanavyoangalia watu. Haiangalii huyu ni mnene, huyu anakomwe, huyu haeleweki. Neema ikija, komwe alionekani, unene haonekani. Yaani neema ni ina shape, inakushape yenyewe namna ile unavyotakiwa kufanya kazi, namna ile inavyotakiwa kutembea. Neema imeshape watu wengi waliokuwa wahovyo. Neema ilipokuja walionekana wa kimataifa. Haleluya. Bwana, wana neema inashangaza. Hata Wasafa wanaweza wakasema huyu alizaliwa South Africa. Huyu amezaliwa Usafari kabisa. Haleluya. Nakumbuka miaka fulani nilipokuwa kule chuo cha Biblia, sasa walikuwa wananiogopa, wanasema inaonekana mchungaji wake yuko Dar es Salaam, alafu ana kanisa kubwa. Sasa wanaponiona kumbe natokea Mbeya hapa hapa, nimezaliwa Mbeya na Mbeya sijatoka. Watu wanasema bwana, inaonekana huyu bwana anatoka Dar. Haleluya. Haleluya. Sasa hapo nikiwa nimebeba neema ya apostle. Natembelea neema ya apostle. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neema inatengeneza maisha ya watu. Neema ndiyo inayofanya watu wawe vile Mungu anavyotaka. Ili Mungu amtumie mtu na amfurahie, anataka yule mtu akubali kuingia kwenye ile neema. Na hata wa hivi, sikilizeni, Walimu, ili awe mwalimu lazima apite kwenye chuo cha ualimu, apite chini ya walimu ili awe na principles za kiualimu. Amen. Ili watu wakimuona waseme huyu ni mwalimu, hata kama hajaanza kufundisha, kwa sababu amepitia kwa watu wenye neema ya ualimu. Hata Yesu ili umtumikie lazima kuvishe neema yake. Haleluya. Ndio maana anamwambia Petro, kuanzia leo hautakuwa mvuvi wa samaki, utakuwa mvuvi wa watu. Unaibeba hii neema. Na Petro aliibeba kweli kweli. Amen. Yaani katika mitume wale wa Bwana ambao walitembea na neema ile kwa nguvu ni Petro. Wewe unamuona Paulo na sisi tunamuona Petro. Maana Petro hata akipita kivuli chake kikipita kwenye maiti, maiti ilikuwa inainuka. Yaani haombi, yaani ile neema ilikuwa ni neema nyingine. Hakuna kuomba, amechoka kuomba, sauti itakwama. Abidi ni kupita tu, watu wanaamka. Haleluya. Haleluya. Wale watu wakaanza kumuona Yesu ndani ya Petro. Yule bwana alikuwa amevaa mwili, yupo kwa huyu yule. Haleluya. Kwa sababu Petro alivaa neema ile ya Kristo vizuri. Yaani kama ni koti, mtu koti limemkaa. Yaani tuseme ile neema kama ilikuwa ni koti la Yesu, Petro lilimtosha vizuri. Hakuna matatizo. Haleluya. Kuna watu wanaboreka na injili. Sasa injili yetu sisi hatuboi, injili ya kimataifa kabisa. Imetoka juu. Hata mke wangu hajaiona. Haleluya. Yeye alikuwa anasema ataweza kuhubiri huyu? Yesu asema wewe huyu ataweza. Haleluya. Yaani neema, tamani neema ya Kristo, huu mwaka uwe mwaka wako wa kuivaa kweli kweli hii neema. Haleluya. Na tena huu mwaka ndio uwe na maombi ya kumwambia Mungu, nataka kwenye ukoo wangu watokee wasomi, mawaziri. Oh, yaani watu kuna maombi ya waombaji. Huu ni mwaka wa neema, hii neema naomba iingie kwenye ukoo mzima, kwenye familia. Amen. Hii neema kutoka kwangu, yani tembea kwenye familia. Muda wangu utaisha. Frank, usiwe na maneno mengi. Haleluya. Neema ndiyo inayotufikisha pale. Neema ndiyo iliyowafikisha pale wengine, na wewe itakufikisha pale. Pale ulipotamani wengine walifika. Hii neema ya mahali hapa, neema ya DGMI, neema iliyofikisha baba yetu Apostle mahali hapa Tanzania, ile neema itakufikisha katika jina la Bwana. Haleluya. Neema haiangushi watu. Neema haiwezi kupata ajali. Neema inakufikisha salama. Haleluya. Yaani kama ni gari ilikuwa na uhakika. Amen. Neema hii itakufikisha pale wengine ambapo hawakufika miaka mingi. Unajua muda mwingine watu watakapoona neema imekufikisha pale ambapo wao hawakufika, sema sasa huyu tumtenge na ukoo. Huyu hii sio neema, huyu ni uchawi. Maana huko nje wasiomjua Mungu, Bwana akikupeleka pale kidogo, sema uchawi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neema inatuwezesha kufika pale ambapo wengine hawakufika, na tutafika pale Bwana alipokutusudia. Yaani usihangaike kwamba wewe utafika. Mimi nasema mimi sifi leo. Na sifi leo na kwa sababu kuna mahali naenda. Alafu naongeaga nikiwa na imani kabisa, hafi mtu hapo. Kwa sababu ninajua neema inakonipeleka. Ninajua neema inakonipeleka. One day mambo yalikuwa yamenielemea. Yaani unajua muda mwingine mambo yanaweza kukulemea kama umebeba gunia la kokoto. Yaani unaona hivi hapa kweli nitafika?
Nikasema hapa utafika. Alafu sasa nikamuuliza Bwana wa neema. Anasema eti nitafika hapa? Anasema utafika sana. Haleluya. Nikasema sasa neema imezungumza, nitafika sana. Hey! Uko mkono wa Bwana ambao unasimama mbele ya watakatifu kuwawezesha wafike pale, kuwawezesha wafike pale. Unajua mkono wa neema ni kama mkono wa mtu ambaye alikuwa anatoa msaada kwa mtu mmoja, alimshika mkono akasema, watu wanasema mimi mwanamke sitaweza, wanawake wanaweza kwa neema ya aliye juu, wanaume wanaweza kwa neema ya aliye juu. Haleluya. Utaweza na utafika. Mwambie jirani yako tunajua tunachokifanya. Haleluya. Neema ndiyo inayoibua utofauti kati ya huyu na yule. Yaani neema ndiyo inayoibua utofauti. Hey, amen. Kuna watu watakuweka eneo la huyu hana utofauti na watu wengine. Lakini hii neema yenyewe itakapokuja itakutoa kwenye utofauti wa wale, itakuweka wewe ni wa tofauti. Yaani hawakuweki watu, neema yenyewe inakuthibitisha, alafu watu wanaanza kusema amekuwa tofauti na sisi. Amekuwa tofauti na sisi. Kwa nini? Ni kwa sababu ya ile neema ya Kristo ambayo ipo inaishi. Haleluya. Usihangaike wanaokugawagawa kwenye makundi, wala usiseme mimi ni tofauti, mimi ni tofauti, watakudharau. Neema yenyewe itasema. Na neema inapoleta utofauti ndipo inapokuja heshima, inaleta kibali, inaleta upendeleo, inaleta vitu vingi vinaanza kutembea na wewe safi kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Lazima uiamini neema kwamba uko mkono wa neema. Ni mkono wa neema unaovusha watu kwenda pale. Ni mkono wa neema unaotofautisha kati ya huyu na yule. Amen. Amen. Neno la Kristo linaingia vizuri. Amen. Na nataka nikwambie kitu. Neema ya mahali hapa. Neema ya mahali hapa DGMI haitakuacha kama ulivyo. Neema ya mahali hapa naweza nikasema haitakuacha bure. Haitakuacha bure. Neema ya mahali hapa itakuwezesha kufika pale ambapo wengine hawakufika. Itakuwezesha kuonekana katikati ya watu. Neema ya mahali hapa ibebe kama ilivyo. Ibebe kama ilivyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu alipokuja kumtambua kwamba na neema ilikuwa ni shughuli, mpaka rohoni. Na wewe kutambua kwamba neema ya mahali hapa ipo, mpaka rohoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa unakatalia mwilini, utasugua miaka 20 hujaiona hata neema. Lakini nataka hata miaka 20 isifike, neema ya Kristo itambue kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Na hiyo neema itakuweka juu, itakupeleka mbali. Neema haifikishagi hapo. Neema inakupeleka mbali ambapo wengine hawakufika. Itakuvusha mataifa. Yaani kama kwenye ukoo wenu hamjawahi kupanda hata ndege, yaani neema inaweza kukupandisha ndege. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ukoo zingine, yani ukoo mzima hajawahi panda ndege, ni mwiko. Lakini hii neema ninayohubiri asubuhi ya leo inapoingia kwenye maisha ya watu, wale watu wa kawaida wanakuwa sio wa kawaida. Unasema bwana, okay, naiwahi ndege ya saa 9. Mtu anasema unaenda kupanda ndege wewe? Anasema kuna neema ipo pamoja na mimi.
Haleluya. Haleluya. Siku moja namwambia mke wangu, one day tutakuwa tunaenda tunakimbilia kupanda ndege. Wewe unafikiri injili ya utani? Sasa hii injili itatupeleka pale tunapotakiwa kufika. Haleluya. Nasema siku moja tutakuwa tunawahi tunaenda airport, tunasema okay, tunaiwahi ndege kwa sababu neema ipo. Tunajua neema tulionayo. Haleluya. Wewe unayeamini kuishi hapo hapo, pole sana. Bwana Yesu, mwambie jirani yako sitaishia hapa. Nilishangaa mtumishi wa Mungu fulani alikuwa na jambo fulani katika mji fulani. Sasa akawa anataka ndugu ukoo wake wafike kwa haraka kwenye lile jambo aliloliandaa. Sasa akamwambia okay, hebu katia watu tiketi hapo. Katia hao na ukoo hapo, katia tiketi. Sasa wale walipokatiwa tiketi walichanganyikiwa. Haleluya. Sasa angalia hela ambazo kila mtu anakaa katia tiketi ni ndefu. Alafu kila mtu akatiwa tiketi ya kwenda na kurudi. Sasa wakawa wanapiga simu kwa wazazi, sema bwana, tumekatiwa tiketi. Unaponiona hivi mimi naenda kupanda ndege. Hao tunasema wanaotembelea neema ya wengine. Yaani kama wewe upo tayari kutembea na neema, basi waombee wengine wawe na neema. Siku moja inaweza ikakubeba hapo. Haleluya. Haleluya. Sasa nini? Ile neema ya Kristo inaweza kukufanya kuwa vile Kristo anavyotaka uwe. Amen. Shida ya watu wengi wanajidharau wenyewe. Ukijidharau mwenyewe hufiki popote. Amini neema ya Kristo. Yesu alikuja katika hali ya kudharaulika sana. Lakini anamaliza kazi, alikuwa katika hali ya kuheshimiwa vibaya mno. Mpaka leo mataifa na mataifa wanasema huyu ni Bwana. Kwa sababu Yesu hakuwahi hata siku moja kujidharau. Alijijua neema aliyoibeba. Yaani huu mwaka huu wewe cheza cheza nao, luka luka nao. Huu mwaka mwambie Yesu, huu ni mwaka naibeba neema kwenye maisha yangu, naibeba neema kwenye familia yangu, naibeba neema nifike pale ambapo wengine hawakufika. Haleluya. Haleluya. Huu ni mwaka wa neema. Anasema nasi tulipokea neema juu ya neema. Anasema ukiendelea pale mbele anasema neema na kweli vilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Neema na kweli vilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Ndio maana asubuhi ya leo uko mkono wa neema mahali hapa, unaingia kwenye maisha yako, maisha yako yatatembea kwa sababu upo mkono ambao unaleta neema kwenye maisha ya watu. Haleluya. Wangapi wanabarikiwa? Wangapi wanabarikiwa katika uwepo huu? Anasema neema na kweli vilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Huu mkono ulibeba neema. Mkono wa Musa ulibeba sheria, lakini mkono wa Yesu Kristo ulibeba neema. Haleluya. Watu walimshangaa Yesu, mkono wake umebeba neema. Wale Mafarisayo wanamwambia Yesu, hawa wametenda dhambi, huyu mwanamke ametenda dhambi, Torati ilituambia tumpige na mawe mpaka afe mbele ya macho yetu, lakini huu mkono wa neema ukasema okay, haina shida. Yaani neema haina shida na maisha ya watu. Anasema okay, haina shida, haina tatizo. Sio sheria ilisema sema iliyokuja kwa mkono wa Musa, sema ndio, sema okay, hamna tatizo. Sasa na mimi nasema ambaye anajijua, yani yeye hajawahi hata kudanganya. Na ili hapa jiwe ngoja nibebe. Kati yenu mmoja nimpe kabisa jiwe, awe wa kwanza kupiga. Hiyo ndio kuzungumza kwa neema. Yaani neema inavyozungumza, nakwambia ukijibu wewe ni mwanaume. Haleluya. Sasa maandiko anasema wale bwana, wale wazee washika torati, wale mafarisayo washika torati, anasema sasa umeona alivyoongea, mjanja sana huyu. Sasa vijana wasema, wazee pigeni. Waje nyinyi sio ndio mnaelewa vizuri torati. Wazee tunawaheshimu wazee wetu. Anzeni jambo. Sasa wazee Wakawa wanakimbia, sema sasa bwana, hilo jambo haliwezekani sisi kulianza. Haleluya! Maana aliyezungumza hapo ni neema ya Kristo, ni neema ya ajabu. Zungumza kwa neema kunashangaza. Wale jamaa waliogopa, walisema sheria ya Musa iliyotoka mlimani isema tupige. Sasa neema ikasema okay, ambaye anajiona hajafanya dhambi apige. Wakamwambia kweli tumeona wewe uko mkono wa neema kwenye maisha yako. Haleluya! Kristo alikuwa ni neema mwenyewe. Haleluya! Kristo alikuwa ni neema yeye mwenyewe. Kila alipogusa mambo yalienda. Siku moja Biblia inasema walikuwa wanaenda Yerusalemu. Sasa Yesu njaa ilimuuma. Kumbuka, usifikiri Yesu alikuwa kimalaika malaika. Alikuwa kama mimi hapa, ila sio kama mimi. Haleluya. Yaani kibinadamu alikuwa kama mimi. Yaani hivi hivi. Sasa alikuwa anaona njaa, alikuwa yani ukimchukiza anakasirika kweli kweli. Utasema Yesu akasiriki. Yesu alikuwa anakasirika mpaka leo anakasirika. Haleluya. Sasa wanapita ile njia. Siku Biblia inasema Yesu njaa ilimuuma. Sasa wao wanaweza kusema na Yesu njaa ilikuwa inamuuma. Alikuwa mwanadamu kama wewe. Ndio maana amekuokoa. Haleluya. Sasa akaangalia juu ya mti akakuta huu mti mbona unatakiwa majira haya uwe na matunda? Kwa nini mwaka huu haujazaa? Sasa akasema wewe mti wewe. Wewe mti wewe. Sasa mtu wa mwilini pale kama Petro asema, unaona Yesu. Hapa ndio tunaposhindwa kumuelewa. Eti anaongea na mti. Haleluya. Lakini ule mti Yesu aliuumba mwenyewe, akasema sasa wewe mti, nakuagiza kuanzia leo usiwe na matunda kwako. Yaani wewe hujazaa mwaka huu. Akapita. Haleluya. Akaenda kuhubiri injili ya neema. Akahubiri injili, akalala huko huko. Sasa kesho wakawa wanapita ile njia, wanapopita sasa Petro alipofika pale akasimama. Sasa watu wa Petro nini anasema? Kweli huu mti si ndiye alizungumza nao jana? Biblia inasema ulikauka kutoka kwenye shina, kutoka kwenye mizizi mpaka juu. Yaani unafaa kuchomea tanuri. Haleluya. Haleluya. Sasa wanasema huyu ni mtu wa aina gani huyu? Huyu kumbe wanatembea na mtu na neema juu ya neema. Wanatembea na aliyeleta neema na kweli vilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Wote wakawa wanashangaa. Biblia inasema Petro anasema huyu Yesu tumwache tu, sio mwenzetu. Haleluya. Huyu mwanaume aliyeutamkia mti, hata asubuhi ya leo anaweza kukutamkia na mambo yako yakabadilika. Haleluya. Kuna neno linaweza likatoka kwenye hii madhabahu na mambo yako yakastawi na mambo yako yakaenda kabisa. Amen. Haleluya. Kuanzia leo, mwambie jirani yako, kuanzia leo, kuanzia leo hautatamani neema ya mwingine, ila mwingine atatamani neema yako. Sasa hapo sema atatamani neema yako. Watatamani neema yako. Haleluya. Haleluya. Wewe ulikuwa unatamani kule, kuanzia kwenye hii ibada tunakutuma kwa jina la Bwana. Usitamani neema za watu, achana nazo. Watu waitamani neema yako, waitamani neema wanaoiona kwenye maisha yako. Haleluya! Inawezekana, inawezekana watu wakatamani neema uliyoibeba. Inawezekana. Amen. Yaani neema ni ajabu. Elia alikuwa na neema. Yaani mpaka koti lilikuwa linajua neema ya Elia. Amen. Yaani koti la Elia lilikuwa linajua vizuri neema alionayo Elia. Sasa Elisha alikuwa anaitamani sana neema ya Elia. Sasa yaani Elia sema sina haja ya kuweka mikono. Wewe ukiniona nikiwa naondoka utapata. Haleluya. Sasa sema sasa kama sasa maajabu anapoondoka alimuona anapaa, amekuja kubeba na upepo wa kisulisuli. Sasa anapataje neema? Aliona lile koti linaanguka. Haleluya. Haleluya. Hata nguo nazo zinajua neema yako. Hey. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usitamani neema ya kila mtu. Neema yako itatamaniwa na mataifa. Haleluya. Neema yako wengi wataitamani. Biblia inasema Mungu alimpa tu Sulemani hekima. Mataifa walikimbilia ile hekima. Sasa neema ya hapa, neema ya hapa, watu watakapoona mambo yako yanavyoenda chini ya hii madhabahu, watakutafuta, watatamani watembee na neema hiyo. Haleluya. One day nilikuwa nakumbuka kipindi tunamfahamu baba yetu. Sasa watu walikuwa wanatuuliza tu, unasali wapi? Anasema nipo kumjini kwa apostle. Anasema na mimi nakuja. Sasa unatoka wapi? Nasali mjini kwa apostle, sema na mimi nakuja. Yaani ilikuwa hakuna kuhubiri, ni neema ile inahubiri ya madhabahu haya. Amen. Haleluya. Sema yaani kule kuna ibada za kimataifa. Sio za taifa tena. Neema. Yaani baba tulikuwa hatuhubiri. Hakuna kuhubiri. Sasa nipo kwa apostle, nasema na mimi nataka hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasema na mimi naitaka hiyo neema, na kwenye maisha yako ikawe hivyo kuanzia leo katika jina la Yesu. Ikawe hivyo. Sasa na muda umeenda. Basi niseme ya mwisho. Haleluya. Alama kubwa ya neema yako ni kibali kutembea na wewe. Alama kubwa ni ya kwamba iko neema kwenye maisha yako, kutakuwa na kibali kitakachotembea na wewe. Haleluya. Haleluya. Sasa wewe mwanafamilia na wewe mwanandoa mwenzangu, yaani unashindwa hata kuiona neema iliyo kwa mke wako. Ya hapo utaionaje? Ya hii madhabahu utaionaje? Haleluya. Jifunze namna ya kuiona neema. One day nilipokuja hili neno la neema, nikakaa chini nikasema ngoja niangalie neema ya mwenzangu. Sasa kubwa na neema kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey. Sasa ni nini nataka nikwambie? Alama ya neema ni kibali. Kibali cha Bwana kinatembea na wewe. Kibali cha Bwana kinakufunika. Kibali cha Bwana kinakupa kuwa huru kweli kweli. Huu ni mwaka wangu. Mwambie jirani yako, huu ni mwaka wangu. Haleluya. Huu ni mwaka ambao nitashine. Huu ni mwaka ambao kibali changu kitakuwa na nyota. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Utashangazwa na neema iliyo juu yako. Wewe mwenyewe utakuwa surprised. Haleluya. Utasema kama mtume Paulo, sio mimi, ni neema yake. Haleluya. Sio mimi, ni neema yake. Na hata asubuhi ya leo hiyo neema iko mahali hapa. Mwambie jirani yako iko mahali hapa. Mwambie napokea neema yangu. Napokea neema yangu. Madhabahu. Kutoka kwenye hii madhabahu. Neema zisizofaa nazikataa kwa jina la Yesu. Neema za mikosi, neema za balaa, neema za kushindwa, najitenganisha nazo. Najitenganisha nazo leo. Leo najitenganisha na kila neema mbaya inayofuatilia maisha yangu.
Huduma yangu, nyumba yangu, ndoa yangu, kila neema ya kipepo najitenganisha nayo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Najitenganisha na neema za mapepo na neema za kichawi, najitenganisha kwa jina la Yesu. Simama pale ulipo, simama pale ulipo. E Bwana, uniinue kwa imani nisimame. Bwana, E Bwana,
Wako mahali ulipo. Jesus. Upo mkono wa neema, upo mkono wa Bwana. Nasi pamoja na mhubiri wangu hapa leo tutatamka neno la neema kwenye maisha yako mahali ulipo. Ingie kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kutokea kwenye madhabahu hii, kutokea kwenye madhabahu hii ya neema, tunatamka kwa jina la Yesu Kristo. Kama wewe ni mfanyabiashara, tunasema hivi, neema ya Kristo ishuke iteremke juu ya maisha yako na ikupeleke mahali ambapo unatamani kufika katika hiyo biashara kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Tamka, tamka, tamka.
Amen. Kuwe kufanikiwa kwenye maisha yako, kuwe kuinuka kwenye maisha yako, kuwe kutembea kwenye maisha yako.
Pokea neema, pokea neema, pokea neema kwenye biashara yako, pokea neema kwenye ndoa yako, pokea neema kwenye elimu yako, pokea neema kwenye kazi ya mikono yako, pokea neema kwa jina la Bwana.
Pokea neema, pokea. Pokea neema kwenye uzazi wako, pokea neema kwa jina la Bwana, pokea neema kwenye kizazi chako, pokea neema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Pokea neema kwenye kazi ya mikono yako, pokea neema kwenye nyumba yako, pokea neema kwenye ukoo wako, pokea neema kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Pokea neema, pokea neema ya Bwana Yesu katika jina la Yesu.
Tunakutamkia kuanzia leo unavyotoka mahali hapa, beba neema ya Kristo, beba neema ya Kristo kwenye uzao wako, beba neema ya Kristo kwenye nyumba yako, beba neema ya Kristo, beba neema ya Bwana kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Shata. Hallelujah. Amen. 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 Amen.
Ile neema iliyobadilisha maelfu na maelfu ya watu ikubadilishe wewe leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Ile neema iliyobadilisha maelfu na maelfu ya watu ibadilishe maisha yako, ibadilishe biashara yako, ibadilishe jina lako, ibadilishe mtazamo wako, ibadilishe muonekano wako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Karabosha katarabakaya kando.
Ukawa mzima kwa damu ya Yesu.
Yes.
Ukatembea na neema ya mahali hapa.
Yes, sakata.
Popote utakapoenda, popote
Yes, kwa jina.
Karabosa.
Usipungukiwe na neema ya Bwana, usipungukiwe, kusiwe kuishiwa kwenye maisha yako, kusiwe kudharauliwa kwenye maisha yako.
Kabosa kata. Kabosa kata. Kabosa kata. Kabosa kata. Satara baba. Kabosa kata. Oyake.
Neema ya madhabahu haya ikakuinue juu.
Tasatara baba. Shetereboko sataraba. Tunatamka kwa jina la Yesu. Pokea neema ya fedha kwenye maisha yako. Nasema pokea neema ya fedha kwenye maisha yako. Pokea neema ya fedha kwenye maisha yako. Pokea neema ya fedha. Pokea neema ya maisha yako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Pokea neema ya fedha. Neema ya fedha. Pokea kwa jina la Yesu. Neema ya kukubalika. Neema ya kukubalika. Pokea kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sanda, tunakutamkia watu wasio Mungu akuunganishe na watu usiowajua kwa jina la Yesu wa Nazareti. Heshima ya Mungu ishuke juu ya maisha yako. Heshima ya Mungu ishuke juu ya maisha yako. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu wa Nazareti. Wangapi wamesema nimepokea? Sema nimepokea. Kama punga mkono kama umepokea. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kisha kuwa mchungaji huwezi kutoka maneno matupu. Haleluya. Na mimi niseme pokea neema ya furaha maishani mwako. Pokea neema ya kuishi maisha ya ushuhuda maishani mwako. Na yule Mungu aliyekuokoa athibitishe kwamba unastahili. Haleluya. Amen. Basi sehemu ya pili ya ibada, tuna ibada, nafikiri baadhi yetu tuna taarifa, lakini yamkini wengine wasiwe na taarifa kwa ukamilifu. Kwa niombe wewe ambaye utakuwa haukuwa na taarifa hiyo, kwa neema ya Bwana ile inayozidi, iliyowezesha ziwa lililokuwa halina samaki likatoa samaki, ikusaidie kuelewa na wewe kuwa sehemu ya ibada ya pili. Haleluya. Tunao wale wa sheria kwamba sisi lazima tukae vikao tupitishe ndio mambo yaende. Iko neema inayoweza kubadilisha vikao na ikawa iko hivyo katika jina la Yesu. Mungu amegawa karama, wengine ni wanasheria, anafuata taratibu. Petro alitumia taratibu za kuvua usiku, haikuwezekana. Walienda kwenye kina kirefu, haikuwezekana, mpaka alipojitokeza Bwana wa mabwana. Haleluya. Mambo yaliwezekana, kwa hata hili litawezekana. Haleluya. Haleluya. Basi baada ya utangulizi huo, niseme tunayo ajenda moja. Tunaye mtumishi wa Mungu Mchungaji Frank Mlekani na mama yetu Mama Kevin, Mrs. Frank Mlekani, yana majina mengi. Haleluya. Wengine wanamfahamu kama Mama Kevin, wengine hivyo. Ndugu zetu hawa wamepata neema mpya. Mshangilie Bwana Yesu. Mlango mpya umefunguka. Haleluya. Mlango mpya umefunguka. Na sisi kama kanisa, mimi na wewe, hatuna haki ya kufunga mlango ambao Bwana ameufungua. Haleluya. Haleluya. Kwa mimi nafanya tu utangulizi. Watumishi hawa wa Mungu wametumika katika kanisa la Mbalizi, wote tunafahamu. Haleluya. Labda kipekee sasa niwatambulishe waumini wale waliotoka kanisa la Mbalizi. Simama mahali mlipo. Hamna kiti hapo? Wangekaa karibu karibu. Ongeza kiti upande huu. Haleluya. DGMI. Kipo kiti pale, kipo kiti pale. Amina. Karibuni sana. Karibuni sana. Tumefurahi kuwaona. Haleluya. Haleluya. Washike mkono jirani hapo, ambie hongera. Amen, amen, amen. Mmoja ametoka. Haleluya.
Sasa mchungaji mtumishi Frank amebadilishiwa site. Haleluya. Na nani? Na mwenye enzi. Haleluya. Sio sisi. Yuko mwenye enzi amembadilishia site. Alikuwa Mbalizi, sasa amebadilishiwa site ya kwenda kutumika pale jijini Dar es Salaam. Shangilie Bwana Yesu. Amesema mwenyewe kwamba walidhani anatokea Dar es Salaam. Kwa neema ilikuwa tayari inadhihirika kabla hajaenda. Haleluya. Kwa akienda hata kuwa mgeni. Haleluya. Ile neema alianza kuiishi akiwa hapa. Haleluya. Kwa tutashangaa kama ataanza kutupigia simu kwamba jiji huku lina mambo mengi tangu. Haleluya. Yeye ni wa Dar es Salaam. Kasema mwenyewe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna hilo limetufika, ni jambo la baraka. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanaamini ni jambo la baraka? Lazima tuone mikono. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo maana yake na sisi tunakuwa sehemu ya kuifanya hiyo baraka iweze kutimia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kupitia ibada hii nitamleta baba, ataongea kwa namna nyingine ya kimadhabahu, lakini mimi kama ofisi ya katibu ninaleta tangazo hilo rasmi kwamba mchungaji Frank Mlekani atahama rasmi kama mchungaji wa kanisa la DGMI kuelekea pale jijini Dar es Salaam ambako ataianza kazi ya Mungu kwa upya. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunakuwa. Alikuwa Mbalizi, ameacha watoto, anaenda tena kuzaa watoto wengine Dar es Salaam. Haleluya. Na sisi tumeona neema ipo eh? Amehubiri hapa kwa mwisho mwisho. Kabla hajatoka Dar kuja hapa. Najua atakapotoka Dar kuja hapa na Kiingereza vitakuwa vingi. Maanake kule ni anga la kimataifa zaidi. Hawezi kuongea maneno 20 hajapiga Kiingereza kidogo. Haleluya. Ili apambane na kina Bulldozer, wazee wa upako, Mwantembe, sijui nani. Anga lile. Haleluya. Kwa hiyo tutashangaa, nasema mimi naitwa Chifu Mmaleka eh? Maana akiwa mnyonge kule watu watakuwa hawamuelewi. Lazima akawe giant. Haleluya. Kwa hiyo tunahitaji kusimama na yeye. Haleluya. Amen. Basi mimi kama katibu niwasilishe hoja hiyo, na sisi kama kanisa tunamshukuru sana Mungu kwa majira hayo mapya, maanake njia za Bwana hazichunguziki na ni Mungu ameruhusu. Kama Mungu asingelitaka isingeliwezekana. Mimi nina uhakika kama Mungu asingeruhusu isingewezekana. Kwa kuwa ameruhusu itawezekana. Haleluya. Kwa wewe ambaye utabaki unajiuliza mara mbili, kwa nini, kwa nini? Subiri muda. Haleluya. Bwana atakujibu. Haleluya. Kwamba mashaka yako yamekwisha. Haleluya. Maana naona kuna watu wana mashaka. Sijui kama ni mimi mwenyewe, lakini tujipe muda. Haleluya. Bwana atalithibitisha. Haleluya. Usiwe na mashaka, muamini Mungu. Aliyempeleka Mbalizi ndio huyo amempeleka Dar es Salaam. Mbalizi nako tulikuwa na mashaka, Mungu amemtumia. Haleluya. Sasa anakwenda Dar es Salaam, mashaka ya nini? Haleluya. Basi baada ya utangulizi huo, Mchungaji Frank, ofisi ya katibu imefanya kazi na wewe, inakuamini wala haina mashaka. Na mimi karibuni tu nitakuja Dar. Haleluya. Ili niweze kuona umeanzaje kazi ya Bwana. Na nitatafuta na mjumbe mmoja tuongozane kutoka hapa, naye akathibitishe kwamba yes, kazi ya Mungu inaendelea. Haleluya. Ndio kazi ya ofisi ya katibu. Hatuwezi tukamtuma mtu alafu anatupigia tu simu. Lazima tukaone kama kweli kazi inaendelea. Kwa hiyo nitakuja kwa kibali cha mtume. Haleluya. Kwa ofisi ya katibu imelipokea jambo hili kwa furaha kabisa na kwa amani. Tunaamini Mungu atakwenda kutimiza yaliyo mapenzi yake. Basi nisiwe mwingi wa maneno, kwa nafasi hii nimuinue baba yetu aweze kuendelea na utaratibu Wa jambo hili. Shangilie Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo ya Mitume sura ya pili, sura ya 20. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 32. Pastor, unaweza ukanisomea ni ya Kiingereza. Nisomee ni ya Kiingereza.
Cha Matendo ya Mitume 20:32, maandiko yanasema, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa.
Haleluya. Tunataka tu tuwaweke katika mikono ya neema kama alivyohubiri mwenyewe. Kwenye neno la neema ambalo laweza kuwajenga na kuwatakasa na kuwapa urithi pamoja na watakatifu wengine. Amen. Kwa hiyo nitamwita mchungaji Frank na mke wake, basi wapite mbele tuweze kuwaweka kwenye mikono ya neema, kwenye neno la neema ambalo laweza kuwajenga. Kwa wale ambao ni mmetokea Mbalizi, ili isiwe shangazo, nilikuja Jumapili iliyopita, lakini tulishindwa kuzungumza kwa sababu mlikuwa na mambo mengine. Msiogope, ni madhabahu yenu, sogeeni hapo, sogeeni. Watu wanapendeza, wapendeza. Kuna mwingine, kuna mtu hivi, kuna watu wa Inyala hapo waliomjua huyu? Inua mkono mtu wa Inyala uliyemjua huyu. Mimi mlimjua? Mlitegemea siku moja atakuwa mchungaji na kwenda Dar es Salaam. Sasa huyo ni mkono wa neema. Sasa hawa wanaenda Dar es Salaam ndiko watakakotumika. Sasa sisi tunataka tufanye vile ambavyo Biblia inatuagiza kwamba viongozi wa kanisa tuwawekee mikono pamoja na viongozi wa kanisa, tuwape baraka ya kanisa ili waende kwa baraka. Tunaenda sawa sawa, ili watembee na baraka wanakoenda, watembee na neema wanakoenda, na Mungu akaonekanie. Sema amina. Lakini kabla ya hayo basi labda waage alafu tuwaombee, si ndio? Hiyo maiki waage tu maneno mawili.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunawapenda na tumefurahi kuwaona. Amina. Ndugu zangu, na tunamshukuru Mungu kwa hapa tulipofika. Amina. Tumeanza pale Mbalizi, lakini Mungu ameona vema atupeleke na sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo, naomba usihuzunike, uwe na amani. Na Waswahili wanasema milima haikutani, lakini binadamu wanakutana. Haleluya. Leo tunaweza tuko hapa tumekutana, lakini siku moja tunaweza wewe mwenyewe tukakutana Japan. Haleluya. Ni watu wanaweza kukutana mahali popote pale. Hayo watumishi wa Mungu, sisi hatuondoki kwamba labda wanajitoa DGMI. Sisi ni wana DGMI dam dam.
Haleluya. Yaani hata ukinichanja damu hapa nahisi itatoka DGMI. Ninaposema hivyo ninaelewa nilikutana na ushawishi mwingi za kutoka DGMI. Sasa nikasema mimi ni DGMI nimeimeza. Amen. Yesu yuko moyoni ila na DGMI ipo. Haleluya. Yaani ndugu zangu, tunawapenda na tunawashukuru kwa pale ambapo mmekuwa kimama pamoja na sisi katika wakati wowote ambao tumekuwa tukikutana na vile mlivyotumika pamoja na sisi, tunawashukuru kanisa zima. Mungu awabariki. Haleluya. Basi naomba nimpe na mwenzangu aongee. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Amen. Nafikiri mengi alishaongea baba hapa. Tunawapenda. Pia tunashukuru kanisa kwa ujumla kwa kusimama na sisi kipindi chote ambacho tumekuwa pamoja. Lakini kama alivyosema baba, sio kama tunaondoka ndio tunahama DGMI, hapana. Sisi ni watoto wa hapa. Amina. Ya, ni Mungu tu imempendeza wakati huu, maana kitabu cha Mhubiri inasema kila jambo na wakati wake. Kwa hiyo mzidi kutuombea. Amina. Mungu awabariki.
Kwa lugha nyingine tunapanuka, wanaenda kupanua DGMI. Kwa hiyo ukienda Dar es Salaam usihangaike kwa kusali, kanisa lipo.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na ninyi ambao mko na ndugu wa huko Dar es Salaam, waambieni DGMI ipo.
Amen.
Tuna mchungaji wetu hapo. Praise God. Lakini kabla tujaanza kuombea, niseme tu kule Mbalizi maana yake kumebaki pengo. Hatuna mtumishi mahali pale, ila ile kanisa mchungaji Ana atakuwa ni mchungaji wa kanisa lile pia. Sema amina. Mbona makofi machache? Mnaona kama siwaelewi. Kwani sina mamlaka ya kuhamisha mtu? Nawauliza, sina mamlaka ya kuhamisha mtu? Nisijasikia, sina mamlaka ya kuhamisha mtu? Kwa hiyo nina mamlaka ya kuhamisha moja kwenda hapa, na wewe nenda hapa, na wewe nenda hapa. Sema amina. Kwa hiyo hayo mamlaka ndio natumia kwamba huyu mchungaji atakuwa mchungaji sasa wa Mbalizi kwa muda huu, nikimaanisha kwamba litakuwa chini ya uongozi wake. Tuko pamoja na naona mioyo zinaanza kwenda. Huyu baba naye ana mabadiliko mengi. Sema amina. Itakuwa kwa hiyo tutafanya kazi pamoja naye, lakini itakuwa chini, manake ninyi wenyewe viongozi wa hapa wapo watu kama watatu hivi ambao watakuwa si wachungaji bali ni viongozi, ni wahubiri ambao watakuwa wanatumwa na mchungaji kwenda kusimamia kanisa la kule, na yeye mwenyewe atakuwa anaendelea kusupervise. Tuko pamoja? Naye ataendelea kuwa kusupervise na kuangalia vile kazi inavyoenda wakati tunatafuta mchungaji wa kukaa pale.
Amen.
Mna amani na hilo? Naona mzee ametoa neno kubwa sana, tuna amani. Amani ilianza kutoweka. Sema amina. Kwa hiyo Kwenda Mbalizi. Inabidi utii wito wa kwenda Mbalizi. Ila nahisi tuna watu watatu maalum ambao watakuwa wanaenda Mbalizi kwa ajili ya kuendesha ibada za Mbalizi. Kwa hiyo ibada, ninyi mliotoka Mbalizi ambao mmewakilisha wengine, kanisa lipo, ni mchungaji anahamia sehemu nyingine. Ila kuhama kwa mchungaji haimaanishi kanisa limefungwa. Mimi si nilikuwa hapa? Si nilihama? Kwani kanisa limefungwa? Lipo. Ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani padri akihamishwa pale maana yake ibada inafungwa? Hamna. Kwa hiyo na sisi ni vile vile.
Amen.
Sema amina. Kwa hiyo ibada zitakuwa zinaendelea. Mchungaji ameshakabidhi kila kitu. Tuko pamoja? Amekabidhi kila kitu. Ndio hivi ndivyo watu waliookoka wanavyofanya. Tunaenda sawa sawa. Amekabidhi. Katibu ameshatoa taarifa. Asinge kuwa amekabidhi vizuri, katibu asinge, maana yake kwa sababu ndiye msimamizi mkuu wa masuala hayo, kila kitu hadi microphone amekabidhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hadi microphone amekabidhi, hadi kila kitu amekabidhi. Vyote viko pale vinabaki. Hawa wanaenda kwanza upya.
Amen.
Sema amina. Kwa hiyo hata nyinyi waambalizi, hakuna mchungaji alichobeba. Hakuna mchungaji ambacho anabeba. Wamekabidhi kila kitu. Wameandika barua. Iko kwenye ofisi ya katibu na katibu mkuu. Amen. Basi sasa ni kazi yetu sasa kuwabariki. Amen. Mapastors na viongozi wa kanisa, naomba sasa tuwazunguke hao, tuwatakie baraka. Kuwanyoshea hawa tuweze kuomba kwa pamoja, halafu tutaomba moja moja na wachungaji. Kevin yuko wapi? Haya, basi inua sauti yako kuwaombea kwamba Mungu akatembee pamoja nao, Mungu akawafungulie malango kule wanakoenda, Mungu akawape amani, Mungu akawape. Tunatamka baraka, tunawatakia baraka, tunaachilia baraka kanisa, Mungu wa Israeli, Rama seketerebelianda rabababakanda, in the name of Jesus, kwa jina la Yesu wa Nazareth. Mungu ukae pamoja nao, Mungu ukatembee pamoja nao, ili malango ya Dar es Salaam yakakufungukie kwa jina la Yesu. Mungu kainue watu kwa ajili yao, Mungu kainue watu kwa ajili yao, Mungu malango yakafunguke kwa utukufu wa jina lako. Rabo seketerebeliaka rabanda, in the name of Jesus, the Son of God Almighty. Makata raba seketerebeliaka rama seketerebeliaka rababa, in the name of Jesus. Thank you, Lord Jesus. Shatarababa.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako pamoja na mama yetu. Asante kwa ajili ya mtoto wao. Asante Bwana kwa ajili ya majira mapya ambayo Bwana umeanzisha. Maana wewe Mungu unautangaza mwisho mwanzo. Tunakushukuru Jehova, maana Dar es Salaam umeiweka chini ya mikono yao katika jina la Yesu Kristo. Tao wote watakaoshuka na kuketi, nuru ya mbinguni, nuru ya mbinguni ikawaangazie katika jina la Yesu, na mamlaka ile ya kimungu ile inayotenda kazi, ile inayotenda kazi ikadhihirike katika malango yale kwa jina la Yesu Kristo. Chini ya neema hii Kristo ambayo umeiachilia, ambayo umeiachilia, tunaomba Bwana DGMI ikazaliwe katika ardhi ile, ikazaliwe katika lango lile, katika jina la Yesu Kristo, kupitia mtumishi wako, kupitia mtumishi wako, DGMI ikazaliwe upya kwa jina la Yesu. Na Mungu wetu tunakushukuru, maana umewachagua sawasawa na wakati uliokubalika. Yawe, kathibitishe neno hili, kathibitishe neno hili, kathibitishe neno hili, kathibitishe neno hili. Achilia unyenyekevu ndani yao, achilia unyenyekevu ndani yao, achilia tumaini ndani yao, achilia shukurani ndani yao, achilia maombi ndani yao, achilia neno ndani yao, katika jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu kathibitishwe na mioyo yao ikajae ushuhuda ya kwamba ni wewe Bwana umewachagua na kuwapanda tena katika malango ya Dar es Salaam katika jina la Yesu. Na kama kanisa tunaachilia kibali, tunaachilia kibali kwa jina la Yesu. Na Mungu wetu tunakushukuru.
Baba Satara.
Macho yako yawe na mimi, baraka zako ziwe na mimi,
Sasa tunawapaka mafuta kwa neema ya Roho Mtakatifu kwamba upako wa Bwana ukatembee pamoja na ninyi huko mwendako.
na macho yako yawe
Nguvu ya Roho Mtakatifu katembee pamoja na ninyi katika jina la Yesu Kristo. Upako wa Roho Mtakatifu katembee pamoja nanyi katika jina la Yesu Kristo.
kwa mkono wako kweli umenibariki,
Asante Mwokozi, asante Mungu wa Israeli, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
kwa mkono wako kweli umenibariki, baraka zako,
Sasa haleluya. Mungu akawatangulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema Mungu akawatangulie. Mungu akaende pamoja nanyi. Na Mungu akawasaidie. Mungu akawainulie watu wa kusimama nanyi. Malango ya Dar es Salaam yakawafungukie. Mbingu ya Dar es Salaam ikafunguke kwa ajili yenu katika jina la Yesu. Nasi kama kanisa tunawatakia baraka. Amen. Basi tunaweza tukawasalimu viongozi kidogo, alafu tukifanye tendo lingine. Mungu akubariki.
baraka zako ziwe na mimi, na macho yako yawe na mimi, baraka zako oh, na macho yako,
Mimi hapa fedha na dhahabu sina, nilicho nacho nawapatia, maana naweza tu nikawapatia kile nilicho nacho. Haleluya. Fedha na dhahabu sina, mimi nakupatia tu ile neema ya Kristo.
baraka zako ziwe na mimi.
Mungu Aliyenisaidia hapa Mbeya akakusaidia Dar es Salaam. Mungu aliyenivusha hapa Mbeya akakuvushe kule Dar es Salaam. Ili ndio koti uliovaa. Ili ndio koti uliovaa. Ile Mungu aliyenivusha hapa akakuvushe huko. Ule Mungu aliyeniinulia watu akakuinulia watu huko. Malango yakakufungukie mwanangu, na kubariki kwa jina la Yesu. Power of the Holy Spirit, in the name of Jesus. That is the anointing. Ndo upako wa Bwana, ndo neema. Ile apostolic anointing, ile neema ya kitume inayotenda kazi maishani mwangu ikatende kazi kwenye maisha yako unakoenda, katika jina la Yesu wa Nazareth. Hivyo nakubariki na hii beba, hii neema iliyotembea juu yangu umeivaa. Umeivaa. Hayo makofi ni ya wivu. God bless you. God bless you. Jina la Yesu. Power of the Holy Spirit. The same grace.
Macho
The same grace.
yawe
Ile ile neema ikatende kazi.
kwako
In the name of Jesus. The same grace. The same grace. The same grace, ile ile neema iliyokuwa juu jina la Yesu wa Nazareth.
wewe
In Jesus' mighty name. Thank you, eternal God. Thank you, eternal Savior. In Jesus, thank you, Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. In Jesus' mighty name. Dar es Salaam itakusikia kwa jina la Yesu. Dar es Salaam itakusikia. Dar es Salaam itaitikia kwa jina la Yesu. Kabisa. So, tunaweza tukarudi sasa viongozi, thank you so much. Asanteni. Sisi hatuna huzuni kwa sababu huyu ni mwenzetu. Tutakuwa tunamuona hapa hapa. Kongamano zipo, anakuja. Tunaenda da tunakutana naye. Sisi ni dhehebu ni kupanuka tu. Si ndio jamani? Kwa
Bwana asifiwe sana. Nina furaha kubwa kuonekana tena. Tulikuwa pamoja hata kama kwa muda huu nilikuwa sionekani, lakini nimefurahi tena tumeonana. Tumesikia neno la Mungu ambalo tumefundishwa siku ya leo kuhusu neema. Tunatakiwa tulibebe, ambao hatalibeba maana yake hatapokea hiyo neema. Bwana asifiwe sana. Lazima utembee na hilo neno ili upokee neema ya Bwana. Mungu awabariki sana na wapenda. Na nimefurahi kuwakuta na kuwaona. Mungu awabariki sana.
sasa mnaona hawa ni washirika. Sisi tunashangilia, lakini washirika macho wamekuwa mekundu. Lakini nataka mjue hivi, mimi hawa Mungu amewaita na hatuwezi kuwazuia. Tunaenda sawa sawa. La pili, sio mimi nimewahamisha kule kuwapeleka Dar es Salaam, ni Mungu mwenyewe. Sasa hatuwezi kushindana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kushindana na Mungu, ila Mungu mwenyewe ndo amewahamisha kuwapeleka kule. Lakini sisi ni familia yenu, sisi ni wazazi wenu. Mimi pale mtakuwa mnaniona, kazi ya Mungu itaendelea.
Amen.
Ndio maana Mimi mchungaji sasa, yule mchungaji mmemwona yule mchungaji atakuwa pamoja na nini, na mimi mwenyewe nitakuwepo, katibu mkuu atakuwepo, na washirika wengine wa hapa, si mtakuwepo? Kwa hiyo tutakuwa hii Jumapili mimi nitakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii Jumapili mimi mwenyewe nitakuwepo. Kwa sababu sisi ni kanisa moja. Ni kanisa moja. Unasikia mama kazi? Ni kanisa moja. Ni kanisa moja. Na praise God. Sawa ndugu zangu. Nini ni watoto wa madhabahu hii, kwa hiyo tuko pamoja na wenzenu walioko nyuma huko, mwambie mchungaji ni Mungu amemtuma kule, ila askofu wetu atakuwepo.
Amen.
Sawa? Nyinyi wenzenu, mimi mwenyewe nitakuwepo, mchungaji atakuwepo kila Jumapili, kila ibada. Ibada ya katikati mnafanya lini? Jumatano? Yote tutakuwepo.
Amen.
Sawa? So Mungu awabariki sana. Tuwaombee, tuliombee kanisa la Mbalizi sasa. Zoe. Ndio haya machozi wanatoa. Si ndio jamani? Haya sio mageni, mimi mwenyewe wakati naondoka ni wengine walitoa machozi. Kwa hiyo iko hivyo. Mchungaji na watu wake. Sema amina. Hebu nyosha tu mkono tuwaombee hawa ni wawakilishi wa lile kanisa kule, kwamba Mungu atalisimamisha kanisa, atalistawisha kanisa, na utukufu wa Mungu utazidi kuonekana pale. Basi tuombee hao wakiwa wawakilishi wa lile kanisa pale. Inua mkono wako tuombe kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa hili kanisa la Mbalizi. Tunaamini Yesu Kristo kwa sababu wewe imekupendeza kumhamisha mtumishi wako mahali pale, kumpeleka Dar es Salaam. Tunaamini Yesu Kristo wewe utazidi kuwa mchungaji mwema, mchungaji wa kanisa hili, utazidi kuwa pamoja na kanisa hili, na wewe Mungu utazidi, na Mungu utainua mchungaji ambaye kwenye moyo wako, ambaye atakuwa ni mchungaji kwa ajili ya hili kundi lako, e Bwana. Hivyo Mungu tunawakabidhi mikononi mwako. Tunaomba Bwana nini wewe neema yako ikawe pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Na kanisa lako e Bwana ukalistawishe, kanisa lako e Bwana ukalisimamishe kwa utukufu wa jina lako. Asante Mwokozi, asante Mungu wa Israeli. Hivyo tunaomba Bwana mkono wako ukawe pamoja na kanisa la Mbalizi kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Mungu wetu, libarikiwe jina lako. Thank you Lord, in Jesus name. Amen.